Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu watazamaji wa kipindi hiki kinaojulikana Uislamu ni njia. Uislamu ndiyo njia ya kufaulu, au ukipenda unaweza sema Uislamu ndiyo njia ya kwenda peponi. Ndugu watazamaji, kama nilivyowaambia, usaidi wa neno hii ni mara ya pili, kwa sababu niliwaambia usaidi wa neno Yesu si neno, usaidi ni mkubwa. Natoa aya 2 3 4, aya 2 3 4, na ni nyingi sana sana, lakini sitaki ukupatia nyingi sana mpaka sinakuzoza, mpaka sinakuchokeza, sinakutoa timing, mpaka usielewe nini kinachoendelea. Ndio sababu nikatoa aya kidogo kidogo ili uweze kuelewa, kwa sababu hata skuli yenyewe huwezi ukafundishwa kila kitu siku moja. Unafundishwa kidogo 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 kidogo, ndio unapata kufahamu. Usaidi tuliacha usaidi wa 4, sasa tunaendelea na usaidi wa 5 au kipindi cha pili. Usaidi wa kuonesha Yesu si neno, neno ni Mwenyezi Mungu na neno ni la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye neno na yeye ndiye alitumia neno kufanya kila kitu, kuumba viumbe vyote vilivyomo mbinguni, ardhini, tunavyoviona, tusivyoviona, vyote Mwenyezi Mungu aliumba kutumia neno. Yeye ndiye neno, kwa sababu maandiko yanatujulisha na yanaonyesha kweli neno ni la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata ukisikia neno ni Mwenyezi Mungu, ni yeye, na neno ni lake na ni yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu utukufu wake ni mkubwa. Sasa uwezi ukaugawanya gawanya, haiwezi ingia katika akili, na vitabu vinaonyesha. Ushahidi wa tano, tunaenda katika Taurati. Taurati 18:18 inasema hivi: mimi nitawaondokesea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, nami, Mwenyezi Mungu anasema, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, atawaambia yote nitakayomwamuru. Mwenyezi Mungu atatia maneno yake kwenye kinywa chake yule atakayeongea, huyo nabii, ili atatuambia yote Mwenyezi Mungu atakayomwamuru atuambie, atatuambia. Kwa hivyo maneno yote Bwana Yesu alitiwa maneno na Mwenyezi Mungu kinywani mwake, na hata mimi Mwenyezi Mungu amenitia maneno kinywani mwangu ili nisungumze haya yake. Akikataa sisemi. Si unaona kuna watu wako ulimwengu huu asemi. Unaweza pata mtoto asemi, unaweza pata mtu mzima alikuwa anasema, lakini ikafika mahali asemi. Kwa nini asemi? Yale maneno ya Mwenyezi Mungu yameondolewa kwake. Lakini kwa utaalamu mwingi wa viumbe tunasema memory yake imefeli. Si memory imefeli. Sisi Waislamu tunasema amenyimwa kauli, kauli imetolewa. Kwa hivyo maneno hana tena, amenyimwa kusema. Maneno ya Mwenyezi Mungu yameisha kinywani mwake, ndio sababu hasemi. Atasema nini? Hana kitu ya kusema kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu imeisha kinywani mwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Kwa hivyo maneno ni ya Mwenyezi Mungu na neno ni Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika hiyo Taurati 18:18.
Ukienda katika 20:1 Kutoka, kitabu cha 20:1 Kutoka inasema Mungu akasema maneno hayo yote. Mungu akasema maneno hayo yote, akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine, na kuendelea mbele. Hiyo sasa naye inaonyesha maneno ni ya Mwenyezi Mungu, kama vile vile tumesoma katika Taurati 18:18, 20:1 Kutoka inasema Mungu akasema maneno hayo yote. Mwenyezi Mungu akasema maneno hayo yote. Kwa hivyo maneno ni yake na yeye ndiye mwenye kusema. Yesu hawezi akawa Mungu, ndugu mtazamaji, kwa sababu kwa kweli watu wanadanganyana sana. Yesu ni Mungu, na mimi ndio nikaona nije na mada hizi nikikumbusha watu kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu, na singatia vizuri. Usione mimi nakupatia haya kwa sababu napenda upotee. La, hii ni dhima nimeshukua mbele ya Mwenyezi Mungu, nitaulizwa. Na wewe unayenisikiliza mtazamaji, utaulizwa uliyasikia haya, na mimi nitaulizwa uliwaambia, na mimi nitasema ndio nilisema, na wewe utasema nilisikia, uliyafuata? Hapo swali utajibu wewe mwenyewe. Mimi nakutolea usaidi kwa vitabu nakwambia, na kama uko na swali usisahau kuuliza katika Instagram, Facebook, WhatsApp na TikTok pia unaweza ukauliza na tukakujibu. Kipindi kinajulikana Uislamu ndio njia ya kufaulu, au kwa lugha nyingine Uislamu ni njia ya peponi. Usaidi unaendelea. Usaidi wa saba, Yohana 5:30. Yesu anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Yesu anasema mimi siwezi fanya kazi, siwezi fanya neno mwenyewe. Hawezi fanya lolote mwenyewe. Hawezi akazungumza mpaka aambiwe na Mwenyezi Mungu. Hata yeye kama hakuna kitu ameambiwa hawezi sema. Hata yeye mwenyewe anakili kwa kinywa chake. Katika Yohana 5:30 anasema, Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hivyo neno si lake, neno ni la Mwenyezi Mungu na yeye si neno. Jamani, Yesu si neno, neno ni la Mwenyezi Mungu. Ukisoma pale Mwanzo, kama nilivyokuambia, Mwanzo itakufafanulia vizuri sana. Mwanzo 1:1 itakufafanulia vizuri sana. Mimi nakupatia kidogo kidogo. Neno kuna aya nyingi sana katika vitabu vyote ziko neno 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 neno, lakini nakupatia kidogo kidogo. Ikiwa una swali utazidi kuuliza na mimi nitazidi kukujibu. Tunaenda katika haya nyingine ya kuonesha neno ni la Mwenyezi Mungu. Mwanzo 15:1 inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika jozi likinena, usiogope, mimi ni ngao yako, dhahabu yako kubwa. Kwa hivyo neno lilimujia katika jozi, neno la Mwenyezi Mungu limjia Nabii Ibrahimu, neno ni lake Mwenyezi Mungu. Hilo kumuujia Nabii Ibrahimu ni wakati alikuwa analetewa neno la kwamba Sara hatazaa mtoto. Neno lilimtokea katika jozi, samahani, la kumchinja Isaka kama wao wengine wanasema, lakini sio Isaka anachinjwa, ni Nabii Ismaili. Neno likamjia katika jozi likisema, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Ili neno lilikuja la kumpa habari. Kwanza lilikuja la kumpa habari kuhusu atamzaa mtoto, na likaja tena la kuhusu atachinja mtoto wake, naye aliyechinjwa ni Ismaili, si Isaka kama wengine wanavyosema ni Isaka. Sio Isaka, ni Ismaili. Lakini sio mada yetu. Mada yetu ni neno. Neno lilimujia. Hata wewe neno unalolisema ni la Mwenyezi Mungu. Neno likamjia nabii akasema, manabii walikuwa wakisema kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Na malaika Gabriel vile vile alikuwa analeta ujumbe, neno la Mwenyezi Mungu, ambaye anajulikana na wengine kama malaika Gabrieli, lakini sisi tunamuita Jibrili, malaika Jibrili, wengine wanamuita Gabriel. Na hiyo ndio ujumbe alikuwa akileta neno, anapea manabii, nayo anazungumza neno likiwa limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Huu ndio ushahidi wetu wa mwisho. Insha Allah tutatangaza baadaye ni kipindi gani kitakachofuata kutoka hapa. Ushahidi wa Yesu si neno. Tumemaliza. Kama una swali unaweza ukauliza kama nilivyokueleza kutokana na TikTok, YouTube, Instagram na Facebook. Tutakujibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.